Kushukuru, ninaomba neema yako endelee kutenda kazi. Tazama hata watoto wako wengi wako kwenye malango mbalimbali ambayo sio umewapa wala sio umewaweka. Mungu, ninaomba uwatoe huko. Baba, tazama na watoto wako kwa utukufu wako, nikiendelea kuharibu kila nguvu za malango ya Ibilisi na maajenti wake na walinzi wake, nikitamka waangamie kila eneo katika jina la Yesu. Ninatamka ulinzi kwenye mbingu, ulinzi mahali hapa, ulinzi kwenye ibada hii katika jina la Yesu. Asiwepo ambaye Bwana hataponywa, asiwepo ambaye Bwana hatainuliwa katika jina la Yesu. Na wale wanaowashusha ni wakati wao wao kuweza kwenda kushuka katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Naomba tukae. Nitasoma katika kitabu cha nabii Isaya, kitabu cha 62 mstari wa 2 mpaka ule wa 11. Ninaongea habari ya walinzi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana wako watu hapo wamelindwa, hawanyanyuki, hawainuki. Unalindwa eti. Anaweza kalindwa mume, mkono unalindwa, anashindwa kununua mkate kuleta, anakuja mweupe. Unasema huyu mume imekuwaje? Mbona kabla hajanioa alikuwa bla bla mambo mengi. Analindwa. Unaweza ukawa hata una kiwanja umelipia, lakini uende kuenda hata kukiona. Wako wanaokulinda usiende. Jamani, kesho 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 nini? Wakati ni sasa. Unaweza ukalindwa na cheti chako cha shule, kikipelekwa kazini kwa kinaonekana hakifai. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa jamaa? Unaweza ukalindwa hata ushindwe kusoma mstari mmoja wa Biblia. Jamani vipi? Unanipata? Kuna ulinzi wa aina mbili. Kuna wa kiroho na kibinadamu. Lakini ngoja tusome kwanza. Tuanze na yeye mwenyewe anachokisema. Haleluya. Anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku, ninyi wenye kumkumbusha Bwana. Nataka uelewe, yawezekana kuna mahali una kwama kwama. Mungu ameshatamka, nimeweka walinzi juu ya Yerusalemu kwako. Mkumbushe Bwana, walinzi wangu wako wapi? Ni jeshi la malaika la Mungu. Wengine mnalindwa na majini hapa. Jamani vipi? Vipi? Anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Ni wewe. Umekuwa imara hapa duniani. Unatakiwa ufanikiwe, unatakiwa uwe umeokoka, unatakiwa uwe imara katika kila eneo. Lakini ukiona bado bado, mkumbushe wewe Yerusalemu wewe. Sawa? Mimi niko imara Bwana. Na wewe nataka uwe imara. Si wakati wa kupigwa mtama. Mtama ni zamani, sasa hivi ni mbele mbele. Tumesimama. Sikiliza, anasema Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume, kuwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Sasa tunajifunza. Kuna watu wanaiba vitu vya watu, hata baraka wanakula. Katika ibada hii ninakwambia, ni mwisho. Aliyekuwa anafanikiwa kupitia nyota yako anakula, anavaa, mwisho. Anapata kazi, mwisho. Anaolewa, anapata watoto kwa sababu ya vitu vyako, mwisho. Bwana anasema Yamekauka wivu, unaingia wivu. Soma neno. Tumepewa ulinzi, lakini tunataka tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Sasa elewa, wala wageni hawatakunywa divai yako. Sasa wageni watu gani? Jamani, si mgeni anayekuja nyumbani kwako umnyime chakula, hapana. Wageni ni watu ambao au ni mapepo, ni majini, wachawi ambao wako kwenye maeneo yako, si makao yako. Wamekaa labda katika sehemu zako Mungu aliweza kupangia, labda ni kwenye biashara, labda ni kwenye ndoa. Hao ndio wageni, maana wageni si wakaaji, ni wa muda tu. Sasa wageni wengine wakienda hata mahali anahamia kama kibinadamu, si ndio? Naweza kukuta mgeni anaenda kwa mtu anahamia kabisa, yani amehamia kabisa. Lakini kuna ugeni anakuja anaenda, si ndio? Sasa naongea hawa ni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo yamehamia, wachawi wamehamia, majini yamehamia, yani yamekuzunguka. Lakini huwezi, mimi sina, nitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini waliovuna ndio watakaoila na kumuhimidi Bwana, na waliochuma ndio watakayo inywa ndani ya nyumba patakatifu pangu. Piteni, piteni katika malango, tengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, tokeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama thawabu yake pamoja naye, na malipo yake yako mbele yako. Baraka zako ziko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema nitaweka walinzi? Jamani, katika dunia hii pasipo ulinzi wa Mungu hakuna lolote. Sawa sawa. Sasa ni wewe mwenyewe uamue kulindwa na Yesu. Kabla Yesu akuja hapa duniani, wanadamu walikuwa wanalindwa na mashetani na majini na mapepo. Haijalishi injili ilikuwa inahubiriwa, hata wale ambao walikuwa wanampinga Yesu, wale walitumika wanadamu kama kumlinda Yesu asifanye Mungu anachokitaka, lakini haikuwezekana. Hata mimi wapo walinzi wa kiroho wa kipepo ambao ni wanadamu, kazi yake anafundisha nini, anasema kweli, lakini mimi nadunda tu, mimi nalindwa na Yesu. Sawa sawa. Ulinzi wa kiroho. Hivi kwa nini unajiuliza, nikufundishe swali kitu? Kwa nini katika mali unasikia nyumba imewekwa mlinzi? Siri pasiibiwe. Na mwizi akiingia ndani si anachukua vitu? Lakini naongea habari ya kiroho. Walinzi wa kipepo wanapokulinda, kwa nini wanakulinda? Usinyanyuke, usitoke, usipumue, usinyanyuke. Wana njia zao. Hivi mwizi akivunjaga nyumba, jamani, anakuja ili si achukue kitu eh? Sasa na wewe kiroho wanavunja katika ulimwengu wa roho, wanachukua nini? Hata hapa kuna watu wengine mmeibiwa, hampo. Wengine wako kwenye ofisi ya bosi mwingine. Jamani vipi? Sasa tukomeshe uwizi. Dalili ya kujua umeibiwa, huendi, usongi. Ufanyaje? Tena wakikuiba wanakuweka hata kwenye kaburi, lakini Bwana amenituma niwe mlinzi wako nikurejeshe. Unajua mchungaji ni mlinzi wa kukupeleka mbinguni, ndio maana kachunge kondoo zangu, si ndio? Lakini unaweza ukawa unachungwa na kondoo na mchungaji yeye mwizi wa kukupeleka jehanamu. Wewe umekuwa mtoto wa Nabii Hebron, mimi ndio mlinzi wako popote ulipo, haijalishi hatuongei, unajijua mimi nakulinda. Sitakuja na panga nyumbani mwako, sitakuja na rungu wala bunduki, ni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana yawezekana hata katika familia kuna mapepo ya ulinzi, hakikisheni asiende huku, asiende huku. Ni mwanadamu anatumiwa, hajijui.
Wanajua kwamba hatutavipata tena. Sawa sawa. Hivi toka lini umeshasikia askari watu wamevamiwa, majambazi wako ndani, watu wanapiga kelele, tusaidie, tusaidie. Alafu polisi kule nje akasema ili tuwasaidie tupeni hela ili tuingie hapo. Ndio wachungaji wa leo hawa. Sasa hao si walinzi, hao ni mapepo, mapepo binuka binuka hao. Iko shida. Mimi nilizaliwa Mkristo, tena nasema Mkristo safi, lakini niliibiwa. Ninatembea lakini watu wameiba vitu vyangu. Ni majangili kuliko majangili ya kibinadamu. Mengine atasema hata haleluya, kumbe bonge la machizi. Lakini neema yake Yesu mlinzi alikuja kunilinda, akanirejeshea, kanituma nenda walinde na hawa sasa. Na nataka unyanyuke aisee. Unaweza ukalindwa, fahamu yako hamna kitu unafanya. Kesho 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 kesho. Anaweza kalindwa mke, anaweza kalindwa tumbo, habebi mimba. Saa mimba inaingia, mbegu inaharibika. Jamani, vipi? Una walinzi wa kutokushika pesa. Ushiki, ukishika pepo tayari imeshamjulisha mama mdogo, limeleta matatizo kwao, si utawasaidia tu? Vipi jamani? Pepo tu la ulinzi umeshika hela, limeenda kuharibu gari. Zimeisha. Kuna mapepo waizi. Ukimwona mwizi anaiba nyumbani hivi anakuja tayari ana pepo mwizi, lina roho ngumu, hata haogopi kufa. Na kiroho hivyo hivyo. Kuna mapepo, kuna majini, kuna wachawi, na mwizi mkuu akiwa ni Lucifer shetani. Afungwe, anyongwe, ateketee. Ziko haki unazitafuta, huwezi. Unaweza ukawekewa ulinzi, anaomba saa ngapi? Saa kuomba hawezi, anakoroma. Kufunga njaa. Naweza ukawekewa walinzi hata kwenye ndoa. Watu wengi hapa kwenye ndoa wamewekewa walinzi. Saa ya kusalimiana watu wakubwa wanakoroma tu. Umenielewa? Tarudishwa kwenu. Ulikuwa hivyo kabla? Cheka cheka basi kidogo. Vitu vingine bwana haka mwaya. Mimi sitaki makesikesi hapa. Akili kichwani. Yaani naona walinzi hata mtu hawezi kujisafisha uso. Hadi anafurahi, anafurahi. Anatembea kama anarudi nyuma. Hatuko katika mambo hayo. Kama mimi ni mlinzi wako, ndio maana nakwambia popote kuna tatizo katika ulimwengu wa roho niite, vinapasuka vyote. Jamani, mmenielewa? Nataka niwafundishe jambo. Haijalishi popote upo, mchungaji wako ndio mlinzi wako. Lakini angalia, yawezekana uko na mchungaji lakini ndio unavamiwa, ujue na yeye ameshaibiwa. Haleluya. Ameshaibiwa. Mchungaji akishaibiwa na nyie mmeibiwa. Ameibiwa na mapepo. Akishaibiwa fahamu na akili ndio ataanza elfu elfu mia mia. Cheka. Jamani vipi? Akishaibiwa, we mama, Bwana ananiambia njoo leta hela yako hapa ili ya kuponya hicho kidonda. Nimewafundisha. Wewe askari wanakuja, nyumba imevamiwa hapa, uko ndani, niko ndani, wanaangalia wanasema tupe hela ndio tuje tuwatoe majambazi, tuko hapo. Ndio mnawataka hawa. Mmevamiwa. Sasa wachawi walizoea kidogo tu, wanaenda wanakutumia mapepo. Awe kizunguzungu asinyanyuke, tumchukue, awe kimbola, hawi kimbola hapa. Lakini kuna jambo moja nataka nikufundishe. Unajua watumishi wa Mungu ni watu wa muhimu sana katika dunia hii. Pasipo, yani watumishi wa Mungu hakuna kitu kinakwenda. Hata maisha yako jielewe.
Sielewa. Sasa ni wewe mwenyewe kukubali. Umeshamjua mchungaji huyu ni mlinzi wako, simama naye, simama. Anakesha na kuomba kwa ajili yako. Na kanisa ndio boma lina zizi, sawa sawa. Sasa na ukiwa kondoo usivunje tena boma, unatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka na kurudisha, utatoka, utaibiwa. Sikiliza neno, sikiliza mafundisho kama yalivyowekwa hapa madhabahuni, yatakusaidia. Unapotoka nje wanasema tumempata, wanakuchukua. Jamani, siri mnalielewa? Sijui mnaelewa. Kwa hiyo mtu hata kuibiwa ni yeye mwenyewe ametaka, si kuibiwa wallet mfukoni, kiroho. Na wakikuiba, wakikupata, wanakuchambua kuliko matembele, rafiki yangu. Tena wanakuanika mpaka wanaangalia tumekausha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa jamani? Mimi mwenyewe hapa namsikiliza Yesu, sitaki kuibiwa mimi. Wako walinzi wanaitwa, hakikisheni kabisa nabii Hebron mwaka huu wapiti, silikuwa nawaambia. Sasa wanaweza kuwa ni wanadamu. Hata kanisani hapa wako walinzi wa kipepo, wanaangalia labda ibada ikoje, imeendeleaje, bado nadunda tu. Yesu na yeye alikuwa anasema wanamfuata, mara wanamtupisha kwenye shimo, anapita tu. Neema aliyonipa mimi ni mpaka mwisho. Lakini wale wanaotaka kukaa kuibiwa wataendelea kuibiwa. Watu wameibiwa, ni watu wakubwa, mna vyeo vikubwa, wenye mali nyingi, lakini zimeibiwa, wamekaa wezi. Wewe huwezi kuwajua, wengine hata wako juu. Wewe unafikiri wachawi wanapita usiku kufanya nini? Ni wezi, ni nini? Ni wezi. Hawaangalii bure hivi. Kuna kitu wanacheki. Kuna kitu wanafanyaje? Na siku zote mwizi aliyekuibia vitu akajua tayari umerejesha, atakwambia usiende pale. Usiende. Mwambie nakwenda, nakwenda, siibiwi mimi. Mimi si kekundu tena. Si habari ya kanisa, nasema kichawi sasa. Lakini kiroho pia unaweza ukaibiwa, ukose haki zako za msingi. Pale unapobatizwa tofauti na Yesu tu, wewe umeshaibiwa. Na yule anayebatiza naye ni mwizi, kwa sababu hayo si ya Mungu, ni ya mwizi. Hasa mwizi anaangalia kwenda mbinguni, Yesu nipeleke kule kwa Baba, ukaishi naye wakati wa mwizi. Ingia mtoni haraka, wizi uondoke. Haleluya. Anasema nini? Unachukia kwa sababu ndani yako roho ya mwizi imejaa. Anasema nini huyu? Habari ndio hiyo hiyo. Mimi sina chuo, nakupa vile anavyonieleza Mungu sasa hivi kwako wewe. Sijui utamjibuje Mungu. Wengine imeibiwa mikono, imeibiwa pua, imeibiwa macho, wengine yo mama, hata sitaki kuzungumza, mdomo wangu nyamaza. Huko mwingine ameibiwa hata figo. Imepauka, imepauka. Yeah. Naona ndani. Naona ndani. Sasa usiogope na kutia moyo. Kuna watu hapo wameibiwa imani zao kwa kuangalia mafuta taa. Kuna watu wameibiwa imani zao hapo, watu kudondoka dondoka juu. Ndivyo umekwenda. Unaanza, Baba nakuja katika jina la Yesu, moja mbili, imeshaibiwa. Utaomba, utafunga mpaka natoboka tu. Baba yako akiwa anaweza akawa mwizi. Anachangisha hela. Yaani nyie mna kanisa lazima livamiwe na mapepo waizi. Mnaibiwa, mnapigwa. Haikutakiwa mtu akiwa ameokoka alogwe bwana. Sasa hamna tofauti Mkristo, hakuna tofauti mchawi, watu kulogalogwa. Silogeki. Hata na wewe usitaki ulogeke. Kwa nini? Hata kuna ulinzi wa Mungu. Kuna ulinzi wa nani? Au unalindwa na babu? Au unalindwa na mizimu? Yuko ameibiwa mchumba. Umeongea vizuri, vitu vimebadilika. Nasema mchawi yuko wapi? Pepo yameiba. Waizi.
Hizi pasipo ulinzi ni bure. Tunatumia akili zetu, ulinzi uko wapi? Na ulinzi wa Mungu unaopata wewe unaweza ukaufukuza mwenyewe, ni malaika wanakulinda. Sasa wewe labda unamsema mtumishi wa Mungu wa kweli, ulinzi wa Mungu lazima kwako uondoke, maana hawana fitina. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnaelewa? Au unaacha kufuata kweli, unaenda kwenye uongo, ulinzi unaondoka. Unakuja unaombea, una ulinzi wa Mungu, unarudi kwenye masanamu, ulinzi wa Mungu umeondoka. Ulinzi pia unaweza ukaondoka kwenye vitu vyenu kutokana na sababu ya kumnyang'anya Mungu vitu. Hebu mama, mwambie Mungu, mume wangu wewe mlinde. Baba, mwambie Mungu, mke wangu wewe mlinde. Watoto wangu wewe walinde. Kama mimi ninavyowaambia kanisa, mimi siwalindi nyie. Naomba Mungu awalinde nyie kimwili na kiroho. Mimi kazi yangu ni kutamka tu jambo litokee. Baraka ulizo nazo, mdomo unasema, unasema, unaumba, unaumba. Unapiga waizi, una mamlaka ya kuangamiza, mamlaka ya kukuinua, mamlaka ya kukupa amani, sawa sawa. Na kuna watu wana majizi sugu yanawalinda. Sasa wale wako ulindwe na shetani kabisa, au wakukumbatie. Na wengine mpaka wananyonyeshwa hapa na shetani maziwa. Na waona kabisa, yani wana afya ya kishetani kweli kweli. Hajijui, lakini mambo ya ulimwengu wa roho. Upendo kwenye ndoa umeibwa. Kuna watu naona cheki zimelindwa zina mapepo. Unataka uandike cheki milioni 5 mtu akubariki, anaandika 500,000, sifuri inapunguzwa. Jamani vipi? Unanipata? Sasa unaweza ukalindwa hata kwa kudanganya, wakikusha kushindwa kabisa. Sasa huyu tunamshinda sababu tulikuwa tunatumia vitu vyake, wakuhamishe hata mahali, hata kikazi, hata kama umehamishwa wapi wapi, akili kichwani, mimi mbele mbele na Mungu, sawa sawa. Lengo lao ni kuutoa kwenye ulinzi wa Mungu. Unafikiri kwa nini mimi shetani aniwezi? Nimezungukwa na moto na damu ya Yesu. Si kwa maneno, ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ni wa haki bin haki. Sasa ya nini nyie kuogopa wakati yeye Mungu analinda? Bwana Yesu asifiwe. Vipi? Lakini naposema ulindwe, sasa sio kaala mlango wazi unasema nalindwa na Bwana Yesu, utakuwa umembipu Yesu wewe. Maana kuna roho yani kilokole. Kinini? Uwe mwaminifu. Usimwibie Mungu fungu la 10, pia linasababisha usilindwe tena na Mungu. Maana ushetani naye sema unamlinda wakati ulisema ni mwizi, ni mwizi, amekuwa wangu. Wengi mna dhambi hiyo, mtubu. Mimi nakwambia iko shida. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki naburudika, naburudika ndani ya Yesu. Kumbe wote waizi, mmeibiwa wote. Labda mpo Mount Meru huko milima ya Monduli, mpo Kisongo, mpo Ngarenaro, mpo Dar es Salaam, mpo Kondoa. Sasa ni wewe mwenyewe uvunje mkataba wa waizi kukaa. Unaweza kuibia mume hata kusalimia. Unaweza ukaibiwa hata ile, alafu wakiiba wanakupa mwingine. Labda ni mchumba wanakuletea wa uongo. Anakuchezea, anakuchezea, anakudanganya, analia kabisa na machozi. Jamani, jamani, kama unanipenda basi hivyo. Na wewe unaingia na kiroho cha kipepo cha huruma, unasema hivyo, mwambie no. Umenielewa? Binti wengi naibiwa sana. Tungejua haya siku nyingi hatuibiwe. Sasa tamwambiaje jamani boyfriend wangu? Tamwambiaje girlfriend wangu? Sema kaba wa kike wa kiume nitamwambiaje? Mchumba mlete kanisani, mlete kwa wazazi, mambo yaeleweke bwana. Unaibiwa. Mungu alimuumba mwanadamu akampa baraka zote. Sikuwapi?
Unakaa kwenye biashara yako asubuhi mpaka jioni. Nitafunga tu ile biashara. Wanakulinda kabisa useme nitafunga. Na kweli utafunga. Futa. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka. Unawekewa walinzi mpaka wa kuchoka kuja kanisani. Wanakuwekea mawe. Unachoka. Yesu aliwekewa walinzi mpaka sana kata roho. Ili akatae tu amkatae Mungu, lakini yeye alikuwa na ulinzi wa Mungu. Hawajali, hawasikilizi wala hawamfanyi kitu. Na wewe unatakiwa usiangalie wala hivi. Jua unaye mtetezi wako anakulinda yu hai. Unaweza ukawa ni mtumishi umewekewa mapepo ya ulinzi ya kukulinda wewe, huduma yako ni mwimbaji, haikui. Ukija hapa sauti imekata. Unasema nini nini, unakamka tu na mayai, hamna kitu. Na dalili ya watu ambao wanabebaga mapepo ya uwizi, wana wivu sana na wenzao. Hata walinzi waumini nyinyi, nawaombea ulinzi wa Mungu. Hata wale ambao kwenye sehemu nyingine wana ulinzi wengine wa dini, wa miungu. Ndio maana unashangaa mtu hataki kuja kwa Yesu. Ana ulinzi mwingine kwenye mikuyu hasikii. Vunja vunja mapepo ya ulinzi yanayomlinda kwa damu ya Yesu, yamwachie huru. Utaona anakuja anakwenda mbele za Mungu. Mnanielewa jamani? Napenda muweze kuomba ulinzi kwenye pesa. Unakopa pesa benki tu, kwenye biashara zimeharibika, zimefilisika. Ulinzi hakuna kuzaa, kila akizaa wafe. Jamani, utajitahidi hakuna kitu, na maombi unayoomba hakuna. Watoto wanalindwa wasije kwa Mungu, wanashikiliwa mbali kabisa. Inawezekana unatakiwa kuwa balozi, unaibiwa hata ubalozi upati. Sasa ndio shida, watu wako katika zile sehemu Mungu walizotaka. Yaani ni neema, lakini wanaona wana struggle, wana struggle, wana struggle, wana struggle, yuko mwizi. Jamani, mmenielewa? Naweza kawa shetani, akawa pepo. Wanadamu wengi wana viburi kwa sababu wana mapepo ya uwizi. Wewe ukiona mtu anakwenda kwa mshirikina, anaenda kutafutia mapepo wa uwizi na wanatumwa. Lakini ukiwa na Yesu, wakija ni moto, wanafyekwa. Wanafanyaje? Watasema ameenda nchi gani, ameenda wapi? Wanafyekwa. Na wewe mwambie Yesu, naomba wewe ndio uwe mlinzi wangu, uwe mlinzi kwenye mali zangu, uwe mlinzi kwenye elimu, uwe mlinzi katika maisha yangu miaka yangu yote. Wako wengine wanalindwa hapa kwa sababu ya mababa wa kiroho wanawalinda wasibadilike. Sasa naona nasema najitenga, napiga kwa damu ya Yesu. Haleluya. Unataka watu wengi wanalalamika, Mungu anitendee nini? Wewe ni mwaminifu kwake? Anza sasa uone Mungu atakapokuwa mwaminifu kwako. Haleluya. Anza uone Mungu. Mimi naona uaminifu wa Mungu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kwenye redio usikii nikikoroma, namba ya M-Pesa, tuma, tuma. Hata mimi mwaminifu. Na wewe iwe kwako. Yaani kuna mazuri makubwa yanakuja kwenu. Tatizo ni walinzi. Nitasema ndio, nitasema, sema, sema ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Yesu Mwokozi. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto hawa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mnaolindwa na Freemason, ninapiga kila mchawi anayekulinda, potea! Kila nguvu ondoka! Nguvu iliyofungwa kwenye vidole na iteketeza inayokulinda. Malango ya kuzimu yanayokulinda na yateketeza. Kila ufalme unaosimama mbele yako ninauangamiza. Unaokutumikisha, waliokuiba ninaamuru wakurejeshe.
Yesu Kristo wa Nazareti.